Arruya min Allah, ndoto njema na za kweli zinatoka kwa Allah. Walhulmu min ash-shaytan, na ndoto za kutisha na mbaya zinatokana na shaitani.
Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar, popote pale, kama ilivyo ada yetu, unapotufuatilia katika matangazo yetu, kwa hakika hii ni fahari ya Zanzibar kweli. Mimi ni Saleh Albarawi, kijana wa Tamaman, ambaye nitakaye kuongozea kipindi hiki cha Ndoto Zetu. Ni mfululizo wa mwendelezo wa vipindi vyetu, lakini siko peke yangu, bali kama ilivyo naye gwiji kiboko wa kutafsiri ndoto, naye si mwingine isipokuwa ni Sheikh Sultan Al-Mindhiri, ambaye yeye vile vile yupo katika tiba sahihi, tiba za kisheria, tiba za kisunna. Nimpe fursa ya kusalimia. Karibu sana Sheikh Sultan.
Shukran, shukran.
Ya ahlan.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Walhamdulillahi rabbil alamin. Mtazamaji wangu, kwa hakika ni kwamba kama nilivyosema ni mwendelezo na mwendelezo kweli. Leo panapo hai na majaliwa, baada ya kuweza kujua nini ndoto na aina za ndoto, halikadhalika nani anafaa kutafsiri ndoto, asili yake Sheikh Sultani ya ndoto ni wapi au ni vipi?
Naam.
Karibu.
Naam, asante sana alhabibi wa tamaman.
Tayyib.
Ndoto asili yake ni manabii.
Naam.
Manabii hum awwalu nnasi ta'wila lirru'ya, ndo watu wa kwanza ambao wameweza kufasiri ndoto, watu wa kwanza ambao wameweza kuota na kupelekewa ndoto, na ni watu wa kwanza ambao wameweza kufasiri ndoto, kwa sababu kama tulivyosema hii ilmu na ilmu kubwa, na kwa manabii ni katika dalili au alama 46 za utume.
Naam. Tayyib. Naam. Tayyib. Ndio.
Kwa hiyo ikipatikana mtu kapewa zawadi hii, ni kwamba huyo amepewa zawadi kubwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Kwa hiyo asili ya ndoto, hum awwalu nnasi ta'wila lirru'ya, ni manabii ambao wao ndio asili yake ndoto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anawapelekea kama wahi.
Tayyib.
Nabiullah Ibrahim alimfuata mtoto wake akamwambia, inni ara fil manami anni adhbahuka, nimeona mimi mwanangu katika usiku nimelala, manake ndoto, anni adhbahuka, na kuchinja mwanangu, fandhur madha tara, tizama basi katika hii ndoto niliyoota, kwa sababu ndoto za manabii ni wahi, hebu tizama tufanye nini?
Naam. Tayyib.
Mtoto akamwambia, baba yangu, fanya ulivyoamrishwa, satajiduni insha Allahu minas sabirin.
Naam.
Na ndio maana ikaja sunna ya kuchinja ya Dhulhijja kama tunavyofahamu alhamdulillah katika vitabu vya dini.
Tayyib. Naam.
Kwa hiyo hii ndo asli ya ndoto, na manabii ndo watu wa kwanza ambao walipata ndoto na wakaweza kuzifanyia kazi na vile vile kuzitafsiri.
Tayyib. Tayyib, na vile vile kuzitafsiri. Asante sana Sheikh Sultan. Na sasa tunataka tujue Sheikh Sultan kwamba ni nani ambaye anafaa kuhadithiwa ndoto.
Naam.
Karibu.
Naam, anayefaa kuhadithiwa ndoto ni mtu mwenye ilmu au nasaha.
Naam.
Sio kila ndoto unayoota unamhadithia mtu yoyote, kwa sababu kuna mahasid na majahil ambao wanahusudu hata kile unachokiota, ukiacha neema, ukiacha mambo mengine, kwa sababu ndoto ndani yake zinaashiria mambo mazuri ya kheri utakayoyapata, ikiwa ni ndoto ya bishara, arruya sadiqa, na ndoto ndani yake zinaashiria vile vile, zinaleta bishara, zinakupa habari ya mitihani utakayoipata au ule uliokuwa nao mtihani.
Tayyib. Naam. Naam. Tayyib. Naam. Naam.
Wakati mwingine ndoto inaweza kuwa tiba.
Kweli.
Umenifahamu vizuri ya akhi wa tamama?
Tayyib. Naam, naam.
Ndoto inaweza ikaja kutokana na maradhi uliyokuwa nayo, nini ufanye ili upone.
Naam. Tayyib.
Ndoto inaweza ukaja kutokana na umaskini uliokuwa nao, nini ufanye, au wakati gani Mwenyezi Mungu atakufungulia kheri, itapatikana neema.
Kweli. Ndio. Naam.
Ndoto inaweza ikaja kutokana na sihiri na maradhi na mihangaiko ya muda mrefu iliyokupiga na ikakufafanulia ndoto kwamba nini ufanye.
Naam. Tayyib.
Je, utampa mtu yeyote ndoto hiyo? Ndio maana kama kipindi kilichopita tukasema Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam amehusia ya kwamba la taqusu ruya illa ala alimin au nasihin, au wale watu ambao unahisi mna mapenzi ya dhati, hawana husda, hawana iqdi, hawana choyo maana yake, wala hawana ile roho mbaya.
Tayyib. Sallallahu alaihi. Naam. Tayyib.
ya kuanza kuzichukia na kutaka neema za watu wale ambao wamewapelekea habari zao ziweze kuharibika. Kwa hiyo hili ni jambo la muhimu, na tuangalie sana sehemu ya kupeleka ndoto zetu. Wakati mwingine unaweza ukaona huyu ndugu yangu, mtu wangu wa karibu, nimependana naye, napendana naye, nimeshibana naye, nikaona nimpe habari yangu, subhanallah, kumbe yeye ndo hasidi mkubwa, ndio mbaya.
Kweli.
Anasema kikulacho kinguoni mwako, na alhasudu daiman yab'athu an atharatik, hasidi daima anatizama pale unapoharibikiwa, unapoteleza.
Kweli. Kinguoni mwako. Tayib. Tayib.
Ukimpa habari yako hasidi ya neema yako na ya ndoto yako nzuri, ndio ushateleza. Kwa hiyo hapo yeye anapata mwanya wa kuharibu neema yako.
Tayib. Naam.
Kwa hiyo tuangalie sana wa kuwapa ndoto zetu, zaidi ni watu wenye ilmu na nasaha, au illa man yuhibbuhu, au wale ambao tunaowapenda.
Tunawapenda sana sana. Kabla ya kuendelea Sheikh Sultan, kwamba umekwenda vizuri kuhusiana na wale ambao wakuhadithiwa, lakini alim tunamjua na baadhi ya mtu unampenda tunamjua, lakini sasa wakati mwingine mtu unapopatwa na ile ndoto unakuwa kama na muhma fulani hivi au wasiwasi fulani hivi.
Naam. Naam. Sah. Naam.
Sasa nitabaini vipi kwamba huyu labda busara au mwenye hikma na kadha, nitaelewa vipi ukiondoa huyu alim?
Naam. Na ndio maana akawekwa watu watatu.
Tayib.
Ukimwondoa alim, manake utampata mtu mwenye nasaha hata nyumbani kwenu, hata watu katika mtaa, labda unamjua maalimu wa madrasa, ndo alimu huyo, unamjua mtu ambaye anaswalisha, mtu ambaye hana husda, hana choyo.
Naam. Tayib. Ndio. Naam.
Yani katika hao watu watatu, au yule ambaye anayekupenda na wewe unampenda, unajua kabisa katika maisha yangu huyu hakuwahi kutokea madhara, yametokezea mambo madogo madogo, lakini sio ya kunichukia, sio ya kunifanyia husda, sio ya choyo, mambo ya kichawi chawi yale ya kuchukia yale mambo yetu, basi atapatikana mtu kama huyu.
Ndio. Naam. Tayib. Ya kuchukia.
Umekosa. Ndio maana tunaleta darasa kama hizi.
Aiwa, tayib.
Unapoingia katika mitandao ya kijamii kama hivi, ukaingia YouTube, ukasearch Zinjibar Online TV, ukakipata kipindi cha ndoto, ukakipata kipindi chengine cha Sheikh Salum, ukajua kwamba Sheikh anashughulika na hili na hili, basi bila shaka utapata sehemu salama ya kupeleka ndoto yako.
Naam. Tayib. Naam. Tayib. Naam. Naam. Tayib, asante sana. Utapata sehemu salama ya kupeleka ndoto yako, na ndivyo ambavyo tunavyodadavua na kuchambua hapa kuhusiana na ndoto zetu nikiwa na Sheikh Sultan. Na Sheikh Sultan, kwamba umuhimu wa ndoto katika tiba ni upi?
Naam, umuhimu wa ndoto katika tiba ni mkubwa sana na umebeba nafasi kubwa sana, na ndio maana katika maelezo yangu ya nyuma nikasema kwamba pengine umefanyiwa uchawi, pengine umefanyiwa hasad, ikaja ndoto kwamba ndio tiba ya ile sihiri, ikaja ndoto kwamba kuna mtu huenda akakusaidia katika ile sihiri.
Naam. Tayib. Ndio. Naam. Tayib.
Mimi nilikuwa Mombasa pale katika kituo cha tiba za kisuna na sheria, kuna bwana mmoja namstiri kwa jina, akikiona kipindi hichi atafurahi.
Ndio. Ndio. Atafurahi sana. Naam.
Na huyu bwana anauzauza biting pale nje.
Tayib.
Subhanallah, alikaa akaota.
Naam.
Alivyoota ndoto akaambiwa wewe una matatizo, ana majini wale wajadi wa zamani, wale wa asli toka mababu zao.
Ndio. Naam.
Akaniota mimi. Alivyoniota akaambiwa huyu ndio mtu ambaye akija atakuja na atakutibu.
Ndio.
Hakupewa jina, lakini sura yangu kama ilivyo.
Naam.
Akapata ndoto bishara hii.
Tayib.
Basi alhamdulillah, baada ya kama mwezi akaona pamefunguliwa kituo cha tiba.
Naam.
Tukakaa pale siku ya dua, akasikia masuala ya sadaka, mwenyewe akachukua pesa yake ndogo atoe sadaka kwa ajili ya biashara yake na afya yake. Akaja zake moja kwa moja ananiletea. Subhanallah, alishtuka akashangaa, huyu mtu si nimemwona katika ndoto?
Tayib.
Hakuondoka shekhe, duka aliliacha, hakuondoka mpaka tumemaliza dua.
Subhanallah. Naam.
Akasema, shekhe, leo Jumapili najua husikilizi watu, onani na watu, ni dua tu, lakini nakuomba, nina jambo muhimu sana.
Ndio, ndio.
Mtu akikwambia kama hivi na akisema nakuomba, ujue kuna kitu kizito.
Tayib.
Akaja tukazungumza, akanipa hiyo habari, na toka siku hiyo tumeanza tiba, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu bila shaka amemfungulia hata kichache atakuwa kapata kutokana na ile bishara ya ndoto.
Naam. Alhamdulillah. Naam.
Mwenyezi Mungu inshallah itakuwa kampa katika yale mahitaji yake anayohitaji. Kwa hiyo hivi ndio zilivyo ndoto.
Naam.
Sasa ndoto katika masuala ya tiba, tunarudi kwa mwanachuoni huyu Abdullah ibn Abdul Malik, anasema walamma kanat lil ahlami warru'ya, nazama kwamba tulipojua kutokana na ahlami, ndoto mbaya hizi za kutisha, waruya, na ndoto nzuri, ndoto za kweli, kwa sababu arruya min Allah, ndoto njema zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, walhulmu min ash-shaytan, na ndoto mbaya za vitisho na za wasiwasi zinatokana na shaitani.
Naam. Tayib. Ndio. Naam. Tayib.
Basi nazama kwamba tulipojua kutokana na ahlamin na ru'ya, kutokana na ndoto mbaya na ndoto njema.
Naam. Naam.
Yadun fil amradhi almassi wasihri wa ghairihima, kutokana na ndoto hizi mtu anaweza akajua au akaona kwamba anafanyiwa au anatiwa au anatengenezewa mitihani inayotokana na majini hawa wabaya, wasihri na uchawi, wa ghairihima.
Naam.
Humo tena unakusanya husda, chuki, hiyo kijicho, mote humo.
Kwa hiyo wingo mpana sana.
Subhanallah, hii ni sehemu pana sana, mwanazuoni huyu katushibisha.
Subhanallah. Naam.
Sasa kutokana na ndoto hizi mbaya unaweza ukaziona kwamba unatengenezewa maradhi kutokana na ndoto mbaya au ndoto njema.
Ndio. Naam.
Bimaana ndio kama tulivyosema kwenye ndoto za kweli Mungu anaweza akakupa bishara kwamba we sihiri uliyofanyiwa fanya hivi utapona, au fulani nenda utapona.
Naam.
Yote haya yapo shekhe, mambo yako wazi.
Tayib. Ndio.
Kitu kikubwa ni kutawakal ala Allah.
Naam.
Basi mwanazuoni huyu anasema ahbabtu an uwadhi'a alhututa alaridhata likulli insan, nikapenda mimi niwafikishie watu wale matabibu wanaotibu na wale ambao wanaotibiwa kutokana na ndoto.
Tayib.
Ni njia rahisi sana ya kufahamiana katika matatizo kwa mambo yaliyopita, bimaana sihiri labda au maradhi au mitihani uliyoyapata kabla, au mambo ya sasa yaliyokukuta, au ishara ya mambo yatakayokuja.
Naam. Tayib.
Bimaana mtu unaweza ukawa mzima, lakini Mungu akakuletea ruya akasema kwamba fulani, hii ni bishara ya kwamba utapatwa na maradhi.
Ndio.
Sasa nini cha kufanya hapa ili Mwenyezi Mungu akuondoshee yale maradhi?
Naam.
La yuraddu alqadaa illa bidua.
Tayib.
Hakuna kitu chochote kile kinachokuepuka ambacho Mungu kakipanga kikufike, ikiwa kakifanya mwanadamu mchawi, ikiwa kakifanya jini, ikiwa shetani, ikiwa husda, ikiwa kijicho, chochote kile, ikiwa ajali, ikiwa balaa lolote, maradhi yoyote, hata ikiwa hajafanya mwanadamu, Mwenyezi Mungu akupa mtihani moja kwa moja, hakibadiliki kitu hicho isipokuwa kwa dua.
Naam. Tayib. Tayib.
Kwa hiyo dua ni muhimu, na katika vipindi vya mbele kuna mada maalum ambazo tutawaeleza watu wakiota ndoto njema, wakiota ndoto mbaya nini wafanye.
Kabisa.
Kwa hiyo ndoto katika tiba ndiyo 70% ambayo tiba inayoweza kuenda kuleta majibu haraka na kuleta mfumo ambao wa maelewano na kujua nini mtu kimemsibu na nini madhara yake na nini awe kwa njia gani aweze kusaidiwa kutokana na ndoto. Unaweza ukawa unamtibu mtu, alhamdulillah, kuna watu tunawatibu alafu wanakuambia shekhe, nilikuwa sioti mie zamani.
Naam. Tayib.
Kwa nini? Kafungwa huyu na wachawi. Kwa sababu ili mchawi akufanyie uchawi, akuroge, akufanyie mambo yako yasiende, kwanza anatengeneza kifungo.
Tayib. Naam.
Kwa hiyo Suratul Fatiha ile 40 au 41 zina siri kubwa sana.
Naam. Tayib.
Na ukimaliza ile waladhalin usiifunge kwa amin mpaka Fatiha ya mwisho kwa Suratul Fatiha, katika kufungua vifungo vya sihiri ukisomea katika maji na alafu ukarudi katika madhateni ile Suratul Falaq na Suratul Nas na Suratul Ikhlas pia ukaichanganya pamoja, basi inapatikana tija nzuri.
Suratul Fatiha. Naam. Tayib. Naam.
Kwa hiyo katika tiba ndoto ina sehemu kubwa sana ya kuweza kupeana habari na kusaidiana njia za matibabu kutokana na zile ndoto na kumfahamu vile vile mgonjwa ndoto aliyoiota anasibiwa na uchawi gani na jini gani na athari gani imempata au ina bishara gani na ina ufumbuzi gani katika kumsaidia.
Tayib. Ufumbuzi gani? Ni pazuri sana hapo Sheikh Sultan.
Naam.
Kwa hakika kwamba tumesema huku hapa kidogo umetupa hadia ya tiba, lakini kuna swali nakuja alafu baadaye tutarudi kwenye hadia, ni kwamba umesema hizi ndoto kufungwa, ina maana hii hali ya kuota na hali ya kutoota, ina maana hapa kuna tofauti kwa vipi hapa?
Naam. Naam. Ndio. Naam. Ndio. Kuna tofauti kubwa. Kuna watu wananitumia message, Sheikh Sultan, na kadhaa wa kadhaa wa kadhaa kinanisumbua.
Naam. Ndio.
Akituma message mtu huyo unamuuliza kuna ndoto zozote unaota?
Kweli.
Anakwambia kwa sasa sioti. Mimi namuuliza zamani ulikuwa unaota? Zamani nilikuwa naota, naota sana hivi. Lakini hizi ndoto sasa hivi zimepotea.
Ndio.
Tena ukiangalia zile ndoto zilizopotea ilikuwa ni za kheri. Ukiangalia zile ndoto zilikuwa zinabashiri baadhi ya mambo ambayo yanamtokea.
Naam.
Hasa kwa nini haoti? Kwa sababu kafungwa.
Naam.
Kwa sababu kawaida ya ndoto yale unayoyaota ukiyaona na unapoyaona, manake ukikumbuka kumwambia tabibu au mwenye kufasiri ndoto, ndio tiba yake inakuwa rahisi.
Naam.
Na mwingine anaweza akaona kila kitu kinachoendelea, akiamka tu hakumbuki, hana tena kumbukumbu.
Tayyib. Imepotea.
Hilo ni fungo kubwa la uchawi, hili ni fungo kubwa la uchawi wa sarfu.
Yapo hayo alhabib. Subhana.
Kwa hiyo hii ndio tofauti ya muotaji na asiyeota.
Akhui alhabibi wa tamama, mwanadamu yoyote katika maisha yake dunia, ndoto ni jambo la lazima kuota, yani lazima kitu hicho kiwepo.
Naam.
Ukiona huoti ujue kuna namna. Ndoto ndiyo mfumo wa maisha wa mwanadamu. Ndoto ndiyo bishara. Ukiambiwa kitu ni bishara, ni kitu ambacho kinaleta habari ambazo zitakuwa zina maana kubwa katika maisha ya mwanadamu.
Tayib, hapo kwanza patamu sana tukasema kwamba fuatana na mazingira, yani na mimi mwenyewe bila shaka mtazamaji, kipindi kikiwa kimenichota au nikiwa nakifahamu kwa number 1, natumai hata mtazamaji wangu vile vile unakifahamu.
Naam.
Umezungumza kipengele hapa kwamba kusahau, na kuna wengine wapo mtu anakuambia nimeota ndoto kama mbili tatu hivi, lakini ninaikumbuka ni moja au sikumbuki kabisa katika hili.
Aiwa. Hakumbuki kabisa.
Ina maana ikiwa katika hali hii shekhe, inakuwa
Kwanza sahau ndo sifa ya sheitani, min shari alwaswasi alkhannas alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, anatia shaka.
ala. Naam. Tayib.
Kwanza wasiwasi, maanake anatengeneza sahau. Katika sifa za sheitani ni kumfanya mwanadamu wasahau, tena hata kumwabudu Mola wake, kusahau hata kusoma wakati mwingine, na kusahau mambo ambayo yatamsaidia vile vile wakati mwingine.
Tayib. Naam. Ndio, ndio.
Kwa hii ni moja katika vitimbi vya sheitani.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kusahau pia ni nafasi ya sheitani. Vipi umeota jambo la kheri wakati sheitani ni adui wa kwanza? Inna shaitana lakum aduwu fattakhidhuhu aduwa, sheitani kwenu ni adui na nyinyi mfanyeni kuwa adui.
Tayib. Naam.
Sasa kusahau ni moja katika kazi kubwa ya sheitani, kumsahaulisha mwanadamu. Kwa hiyo hapa bila shaka tunapata kwamba mwanadamu huyu ameingia katika kifungo ima cha jini ambaye pengine hajatumwa na wachawi, jini tu kaasi kaamua kumwingia ili amsahaulishe au amfunge katika maono yake, ima cha sheitani mwenyewe bwana mkubwa Ibilisi, laana ya Allah iwe juu yake, kaamua tuna yeye kukufanyia mambo hayo ili usahau baadhi ya mambo ya lazima kwa Mola wako, au mchawi au husda au kijicho ndo vimefanya vitu hivi uweze kusahau, au wachawi wanauruka wale wanaupita.
Tayib. Tayib. Ndio. Naam. Naam.
Kuna mfano hii nyumba tunakaa sisi, lakini kumbe juu hapo ndo njia ya wachawi kwenda Gilingi na kurudi majumbani kwao.
Naam. Subhana.
Sasa inapokuwa njia pengine kutokana na uchamungu wako na ibada zako unazozifanya na maono ambayo Allah akakupa, ikawa unaota kuna wachawi wanapita.
Tayib. Naam.
Sasa hawataki waone. Kama hawataki waone, basi lazima wakufunge.
Kweli.
Lazima bukhuri tardi ifanye kazi hapo, anaweza taka anguka mchawi kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Wakufunge. Iko bukhuri tardi. Subhana.
Shekhe Mombasa yote yalitokezea hayo mambo ya kuanguka wachawi, mambo ya hayo ya alhamdulillah, kwa sababu ya vitu vingi vile tunatawakala ala Allah.
Ndio, ndio. Ala Allah.
Hakuna dua nzuri kama kukusanyika pamoja, kama wanavyokusanyika watu hapa na Sheikh Salum Mardhia, wakafanya dua, wakafanya mambo mbalimbali kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala.
Aywa. Tayib.
Na mikusanyiko hii hujui nia ya kila mmoja, hujui nani pale kipenzi cha Mungu. Ukiacha shekhe mwenyewe aliyesimama kuwaongoza watu katika dua, lakini kuna watu wengi ambao wametawakala ala Allah.
Naam.
Dua zile za watu wengi hazirudi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, pendeni kumwomba Mwenyezi Mungu pamoja, yadullaha ma'al jamaa, pendeni sana kwa sababu kuna siri ndani yake.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Masha. Sawa, taban tukiwa ukingoni kabisa, turudi sasa katika ile hadia. Umesema Suratul Fatiha na Muabatin, utaratibu wake unafanya vipi?
Naam. Suratul Fatiha 41. Hizi zina siri kubwa, na unaanza kusoma baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam. Tayib.
Suratul Fatiha imeanza na bismillah. Hakikisha mtu haiache hiyo bismillah. Unasoma Suratul Fatiha, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim ila akhir alaya ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Naam.
Hufungi kwa amin. Unapoifunga amin, unaposema amin, maana ile sura umeifunga tayari. Umenifahamu vizuri? Kwa hiyo usiifunge ile Suratul Fatiha, rudi mwanzo, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Ukifika ile 41 ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ndio ifunge sasa amin. Huku mwanzo ushaweka nia, ya Rabbi, ikiwa nina kifungo cha mchawi na kifungo katika akili yangu, sihri al-mukh inaitwa, ndio inayofunga ndoto, sihri ya ubongo.
Naam.
Kwa hiyo unapofungwa na sihri hizi au shari za mashaitani, ukasahaulishwa baadhi ya mambo, ndio unaweka nia, alafu unafanya Suratul Ikhlas 3, alafu unasoma Suratul Falaq hata 3, Suratul Nas 3, alhamdulillah, hata na Ayatul Kursi. Lakini Suratul Fatiha ndiyo mama hapa wa kuweza kufungua haya mambo.
Kwa hiyo uanze nayo.
Ima naam, ima katika maji inakuwa ni bora zaidi katika maji, kwa sababu utapata kujipangusia mwili wako mzima, au hata kuyakoga, au vile vile na kunywa.
Naam.
Ya yanasaidia.
Tayib, asante sana, natamani sana tuendelee, lakini kama ilivyo wakati ni ukuta, tukishindana nao tutaweza kuumia.
Naam.
Sasa na Sheikh Sultan, kwa hakika mtazamaji wetu mpendwa, tumemaliza na hadia njema, hadia bora kabisa ya Suratul Fatiha pamoja na muadhatain, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, kwa ajili ya tiba hiyo ametupa hapa shekhe wetu. Mtazamaji wangu ni kwamba kama ilivyo, pengine wakati mwingine unatatizika, labda una ndoto yako hujui wapi, basi wasiliana kwa nambari hizo unazoziona katika screen moja kwa moja na Sheikh Sultan, na kama ilivyo kuna masala yale kufasiri na kuweza kumuhadithia ili aweze kukudadavulia, na hii udadavuzi ili ni Kiswahili fasaha kabisa, au kukuchambulia ndoto yako namna gani jinsi ulivyoota, basi wasiliana naye kupitia nambari hizo unazoziona mtazamaji wangu mpendwa, ili mambo yawe tamaman kabisa popote pale ulipo ulimwenguni. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alkadhalika kuweza kuishukuru crew yangu nzima ya Zinjibar TV kuanzia kwa director photography Bwana Kahale, asante sana. Sana sana vile vile kwa ndugu yangu Bwana Ali Hasira, asante sana. Sana sana vile vile ndugu yangu Bwana Arif, shukran sana. Naye vile vile Bwana Hakim Malik, asante sana katika mambo ya graphics, na vile vile mkurugenzi wetu wa Zinjibar TV na si mwingine isipokuwa ni Sheikh Salim Mardhia, shukran sana na asante sana. Asante sana wewe mtazamaji wetu popote pale ulipo ulimwenguni, tunashukuru sana na tuwe pamoja katika vipindi vyetu mbali mbali. Usikose kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Aliyekuongozea matangazo haya si mwingine ila mimi ndugu yenu katika iman Saleh Al-Barawi, kijana wa tamaman. Mpaka mara nyingine, wassalamu alaikum wabillahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa wa jazakumullahu khair, shukran wa ahsantum.
Arruya min Allah, ndoto njema na za kweli zinatoka kwa Allah. Walhulmu min ash-shaytan, na ndoto za kutisha na mbaya zinatokana na shaitani.